Naitwa MC Khalifa kutoka Upendo Records Media, kama kawaida kipindi changu Real Life Interview. Na leo nimebahatika kumpata kijana ambao kwa maeneo ya Tanzania anajulikana kama Hassan Dengwad, anataka kuzungumzia kiasi like ndani ya Zigua Cypher. Kumbuka last time nilikuwa nimemleta hapa Kazola akaongelea machache ndani kuhusu Zigua Cypher. So leo nimebahatika kumpata kijana ambao anaishi Tanzania anajulikana kama Sani Dengwad. So wacha nimpigie simu nione mzaia kama atapokea kwanza ndo tujue vile mambo itakuwa. Na usitoke hapo, nimekwambia leo tusikize Sani Dengwad anasemaje. Oya oya, Sani Dengwad.
Oi oi, fresh niambie.
Safi mwanangu, mambo vipi?
Shwari, sijui wewe huko.
Ah, safi bro. Mwanangu leo nimebahatika kupata kwenye media Upendo Records Media. Kwanza jifie kujua unajua na Upendo Records Media.
Ah, lakini mmenishtukiza.
Ah, usijali mwanangu. Si unajua tena lazima unajua si mpaka nikwambie, unasemaje?
Haya fresh niambie lakini.
Safi tu, mishe zinaendaje huko?
Ah, mimi huko fresh ndio tunapambana pambana.
Ah, ndo mzuri, ndo kawaida ya mwanaume. Alafu nilikuwa nasema hivi.
Eh.
By the way, last time nilikuwa nimemuita hapa Kazola kuhusu Zigua Cypher. Ya, kaongelea machache ndani, sijui kama umefuatilia umeona.
Ah, niliona kidogo kwenye YouTube mliposti.
Ndio, ndio. Lakini umeona maneno ambayo inaongeleka ndani ni maneno gani, sio?
Ya, nimeona.
Ya, unajua yeye kaongelea machache kuhusu so ningependa pia na uweze kuongelea machache kuhusu ndani ya Zigua Cypher ambao venye cause najua na wewe ni mmoja wao ambao ulikuwa unapangiliwa cause yeah. So napenda tuambie machache ndani.
Wacha ngombe kitu kimoja kwanza.
Ndio.
Kazola hajui muziki.
Ndio, ndio.
Na wala hafuatilii muziki. Maana mimi naona pale kidogo amepauka tu. Sio analalamika sijui wale sijui machipukizi sijui nini. Unajua wacha nikwambie kitu kimoja.
Ndio, ndio.
Yaani ona ile issue ya Zaifa.
Aha.
Ile issue ya Zaifa tulianzisha sisi.
Aha.
Na hiyo idea mimi ndo nilimshtua Jay Shine.
Jay Shine.
Yeah, yule ni bosi wangu mimi Jay Shine.
Ndio, ndio, ndio.
Umeona? Nilimshtua bwana, kwa nini tusifanye hivi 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 hivi? Na mpaka watu ambaye tulitaka tuwe nao.
Ndio.
Tuwe nao kwenye ile ngoma ya Zaifa. Mimi ni kwamba hata jana nilipost hiyo issue, nilikaribisha kauli ya huyo Kazola. Na nikaposti.
Ndio.
Na ni pale nilitaka awepo.
Ndio.
Umeona? Dragon ni ngoja kwenye list niko nayo hapa. Niko nayo fresh, sijafuta mimi.
Ndio, ndio.
Mpaka kwenye nani mimi natembea na ushahidi.
Yeah. Ah, ndio, ndio tunataka sasa tujue sasa kuhusu Zigua Cypher ambao venye
Umeona? Ilikuwa mwezi wa pili mwaka jana. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa pili.
Mwaka jana. Ndio, ndio.
Tarehe 20. Na ilikuwa saa 9 na dakika 34.
Ndio, ndio.
Za usiku. Ndio nikamshtua bana bwana kama bana nataka ambaye tufanye jambo moja, tufanye hivi, tufanye hivi tu. Tuinue uweze, tuinue Zigua juu, tunafanyaje hapa?
Ndio, ndio.
Akaambia fresh, ndio jibu lako. Anasema wacha kwanza tufanye nini? Tuliangalie. Je, tutafanyaje, tupange kwanza.
Ndio, ndio.
Na nikamwambia bana mimi nataka hiyo kwenye hiyo All Star. Lakini nikamwambia tufanye Wazigua wote, wa champion wote. All Star wote. Nilitaja ambaye ya kwanza alikuwa Topaz.
So ulimwambia apige wale ambao ni wakubwa.
Ni wakubwa. Umeelewa?
Ndio, ndio.
Wa kwanza alikuwa ni Topaz. Topaz.
Ndio.
Wa pili Balolizo. Wa tatu Liza. Wa nne Zungumtata. Wa tano Simbatozi.
Ndio.
Wa sita Abdidahiri, Abdidahiri de Cobra.
De Cobra.
Wa saba alikuwa Zigua Giant.
Zigua Giant.
Wa nane alikuwa Dr. Flavor.
Dr. Flavor,
Dr. Flavor. Wa mwisho alikuwa yeye mwenyewe Jay Shine.
Jay Shine.
Ama niwashe moto banga mndani mwa sci-fi, niwagambe kwamba siko maidi wifi, tate mkulu naye kuno katangaza vita, mbuli zikamzidi.
Kakosha kwa kuita. Niwashe moto kunyuma kwe sigara, niwagambe kwamba madogo lekanufala. Niwashe moto kuno cheme bila vina, alafu yo ni mgosi nani tukane kwa zina. Walonga mbuli zedi ila milomo ya nuha, watangaza wedi kumbe mumusa mavuha. Niwashe moto kwa kuhanda na bashala, mwedibiti wala mesi na papara. Waneva sauti yangu watozwa ni kuhara, wanigamba pole tate kobra. Wakaula mengi na saha wapata mengi na fire, unawauza shawale nyujapatire, wazimiza meyu jafutire vesi. Jero wakula hambe wetanga magesi. Yo nakoma moto miye sibinda kuchema, uya na mbuli neze chinyuma nyuma.
Ya mie nachema nivikane kila handu, mbuli za chivere sikunga bifu na wandu, kevani kuchema mina kubandula bandu, zigula saifai shode mie ni bantu. Ni yuja yuja nyusi nani si mtu humale, mnaniona gulukani mesi senga sale, nandi mnani mwe ichiza house sila wira, wakina tate mkulu nono monga kwira, I get peace and life say hala hala, old bad old bitch pussy na wapala pala, wananiona wanilonga wanibera bera, na walera lera mama tope wakatera tera, si wadala dala mama pala pala, mlagalagala mama hala hala, mnywa malmala nezi sala sala, mwivi kala kala mama tala tala.
Picha dakonga sigaluka msanii, swaga zangu ni makazu, cheni zangu tasbi. Picha dakonga naunga nimbe R&B, ila saifa ya nigamba chala kama Tomli. Wanauzane kala kuya gambe bloki ya twalibu. Zinaihalalishwa dele cha fungula zipu, nina makali ya su ikala hale mwananguku. Sina chiku mchana naona kaza kujishuku. Kuno cha sola wehie watanacha sizigira. Baba mkwana zingua mwihehela kumsusira. Yeah. Uf. Wazigula nganisira kuno kuna msanii kamsola mkongo Shakira. Kila nkaka ula bifu wasanii wanikata. Kisa sere kwa mwihondo gobole mapangashwa. Yes of course, mimi mzigula haswa. Ndo maana dirap zangu na flow kama saa. Nishindane na yuhi kuna dichi mwera chema na sauti ya msanii shepu kama famo nyama. Biti ndodo wasanii wanza kuhema, mwana chiche sola mike mgoso sibinda kuchema.
Icho kutamana bro chijamanyize kazi ukachema na ukatukana hizo mbuli za chihezi wayona kudamana kumbe unakiriza mbuzi kuno nako chigwirana meso matatu ya nazi kunimanya simanya kunimanya ngube kutega tego dasuwa kwiza kudigwiza kobe ni hanafasi idi ya mpembeni shobe kama ukashindwa kuchema backup neze kwerese sila wahale ukonla wire sikumanyize na zigodi nzamira wandere soni munambize dihinya usawi chogo mwekadi chihinyize na dadiranya wantu nachweze chidifu namize mbuli sikunga ulimi sikunga dagamba naswa wakati hadi kufunga ditage nyumba dayumba yumba dachigutira diero mbadi dalizwa wambunda.
Zigula ni mzigo wetu, cheke ni chidi hamale ngate momtu siditwika sandileke dilagale Zigula mia kudamira nyani akunga didale kudichafuachafua haidahikane male kujali mapesa chokujali ulosi wangu ndomana napata bosi na mine haboswe yangu kuliko nkwihela lahi bora nkuhinye kuvua na kwihadi na kugoga sikunga nkakuona ukauya hagati hetu hana mihaka mbulizo dantonoka ni haka wanihashaka vino ni mwaka simanye mgosi kungatalaka na mihalaka bukusidaka kama ni ndondo yangu meaka kukomeka ino ni baraka kulava hakukunga haraka kama wigesi wa vesi wa gesi uhezi mapesi na kazi na pesi na gesi na gesi na pesi na pesi na gesi na keshi na keshi na keshi na kusaka wisakala kuno nako isakarada kunisaka ni sakala sakaza ni sakeradi ama yenda ni kuvina vinalongozi kwangu wone kwa mbwana zigula kamua kunitina mwerapu ni chindedi tu hakuna fitina kama udahire kuchema simoja cha kuhinya natunga verse wo watungwa ni mbigiri na watunga wakatungwa tungwa mie natunga naho natunga sheria tunga uzi mwesingano wo watungwa ni misango watunga udantwa bule hano wanitanga chizi kisalonga chizigula mazingua mongo mbizi mwenye nduhu na zigula naho mwaza na chirume nakaono mbea mleke kama kunika hate nula nda unereke wakatamba hausa na tambale oyo simone dogo bwana onea kambale kwanza sikubishana wasanii wano mabedo kuchema kwa mpaka nde kujerigwa vetezo kuzino mahinya bota kisa ndevu izo kuhota kwa izimbira wantu wahandwa naho bado hawakuhota wenye makohomero vesi zangu washindwa kuzimera mlerwa oha maiki yangu hunereke mpera tuzani jembe dino simo mkagombera nana siku mneza kudivuna nyose na mlimo funama.
Ya, nikamwambia bana, akaniambia basi hilo ombi liko fresh, naye akatoa wazo lake kwenye hiyo ngwani. Umeona? Akanambiaje?
Ndio.
Sisi kwa sababu tukitaka tufanye hili jambo, sababu kuna wengine machipukizi.
Ndio.
Je, wale machipukizi watatolewa na nani? Unasikia na unajua kabisa mzigo wetu wa Kakuma hapo Umeona?
Ndio.
Sababu kimfano, umeona kimfano. Wacha nikwambie kitu kimoja kwa mfano wewe.
Ndio.
Huwezi kumwambia Dragon Machine Gun apige collab na Nyuti.
Ya, ni kitu ambayo impossible so
Ona, sasa hata kubali kwanza ataona kama vile anaharibu brand yake.
Ndio.
Na huwezi kumwambia labda Dr. Flavor, ona aje apige na Suma hapo, Suma huyu Suma mwingine Ismaili.
Ndio.
Jirani.
Yeah.
Hawezi kupiga naye.
So inaonekana tu ni mdogo kwake, au sio?
Yeye ni mdogo kana atajiona kama huyu jamaa atamdharau.
Ndio.
Umeona? Jesheni akatoa wazo lake akasema bwana, kwa nini kama hii tukifanya hivi itakuwa tunapendelea.
Ndio.
Ila kwa nini tusifanye hivi? Yaani tusiweke live kwenye FB, mwenye atataka atafanya nini?
Aingie ndani.
Ajoin. Umeona?
Ndio.
So basi nipo na wazo zuri. Umeona? Ndio vile tukatangaza ambaye hiyo siku ilipita siku 5 tunatafuta watu.
Ndio.
Umeona? Tunatafuta watu siku 5, siku 5 tunatafuta watu.
Kweli.
Walipata na tulipanga tupate watu 15. Umeona? Watu 15. Watu 15 hao. Umeona? Tulipata watu 13.
Watu 13.
Ndio tulipata.
Ndio.
Tupata bana tufanye nini? Tutimize idadi, tupate hata watu wawili tutimize nini? Tutimize idadi yetu. Umeona? Wale watu wawili tuliwakosa.
Ndio.
Umeona? Tuliwakosa wale wawili tuliwakosa.
Ndio.
Sasa hapo tena baadaye unashangaa tena mtandaoni tena kuna sijui hivi jamaa amebagua sijui hivi. Kama wewe kweli mkubwa wewe, kama umeona jambo hili ni zuri la kufikisha ujumbe kwa wazigua wote, kwa nini usijoin pale? Kama unajua wewe kweli mkubwa. Ama shida kama unaogopa kufunikwa na watu wadogo wadogo.
Sasa ni kabla sijakosea kwenye kauli yako, nataka niseme hivi. Ye Kazola kaongelea kuhusu wale watu ambao wameingia ndani ni machipukizi. Hiyo wazo unakubaliana nalo pia na wewe?
Mimi sikubaliana kama machipukizi, sababu machipukizi sasa ndio afikiria nini? Sawa, na machipukizi tunakubali. Ila je, wale pale wanao wajua na wale ni wasanii. Je, watatokaje?
Ndio. So Jeshani katafuta, so Jeshani tuseme amechukua namna gani ya kuinua wasanii?
Yaani kaitolea angala pale, ona kwenye ile hela. Unajua Jeshani pale katoa kama shilingi $200.
Ndio.
Unaona 200 peke yake. Ambaye wasanii kila studio kaenda kulipa, kila studio kaenda kulipa. Yaani wafanye wasanii wafanye nini?
Ndio.
Waende wakarekodi.
Kama supporter hivyo.
Je, kuna mkubwa kuna je, kuna mwanamuziki mkubwa kama hivyo, star mkubwa ama amewahi kufanya hivyo?
Kweli. Ya, yeye kitu tunaongelea ni kweli, ni kweli. So tutasema kuwa wale ambao hawaja join, so itakuwa maybe ni kuona ustaa umezidi ama so inabidi tuambie kama wale ambao kwa mnapanga hivyo.
Ndio. Wale unaona, mimi naona kama kwenye kwangu mimi naona kama ustaa umewazidi. Sababu kitu haja kitu kiko hadharani. Na siku na Jay Shine na huyo unasema huyo Dragon Machine Gun kama tuongee naye, tunaongea naye fresh.
Ndio. Ndio.
Umeona? Na Topaz tunaongea naye fresh.
Ndio.
Na Udo Utafeva tuseme tu asinye sinya hatuko na account yake.
Ndio.
Lakini wasanii wengine wote wakizigua wote wengine wamejitokeza. Simba Tozi na siwezi kumlaumu.
Ndio.
Sababu Simba Tozi mwenyewe ana majukumu yake.
Ndio.
Unajua mtu akioa. Lakini kama si sababu Simba Tozi na kidogo kidogo kwenye muziki kidogo, mimi namkubali jamaa ila sema kidogo. Yaani simuonioni kama vile yani hayuko serious kwenye game.
Kwenye game.
Umeona? Je, kwenye game hao hapo kwa serious kwenye game hatuwaoni. Je, hatupati support yao? Tupataje support yao?
Ni kweli. Saa kitu cha sema unaweza ukazungumza aje kuhusu swala la yeye Jeshani kuachilia hiyo linki watu waweze kuingia ndani na wengine wale wakuu ambao wakakataa kuingia ndani. Utasemaje kuhusu wasanii? Utawaambiaje?
Mimi naona tu nilikuwa naomba tu kama kuna jambo lingine likijitokeza, sisi wenyewe kwa wenyewe tusapotiane.
Ndio. Ndio.
Umeona? Tusipandishe bana huyu na nani unaye na nani unaye, Nasikia.
Ndio.
Mama bifu tuweke pembeni. Umeona? Kuna wengine mimi naona kuna wengine watu mara wana watu wengine wanamponda The Cobra pia Jay Shine.
Ndio.
Umeona? Sasa wewe unabishana, wewe mara unasema huyu ni chipukizi, na The Cobra ni chipukizi. Au baadaye wewe tena chipukizi, baadaye tena mnabishana naye. Sasa wewe mkubwa kama hivyo unajiheshimu, unabishana na The Cobra na unaona unasema kwa The Cobra ni chipukizi.
Ndio.
Sasa wewe kweli sisi angalia. Kwa mfano wewe, sisi kwa tukabishana na Kuboy kweli.
Ndio. Hapana.
Sisi na Kuboy sisi wana kwa nini? Sababu wale ni wakubwa zetu.
Ndio.
Hatuwezi kubishana nao. Lakini wakitukosoa basi tunafanya nini?
Yeah.
Tunarekebishika.
Yeah.
Umeona? Na kama nyinyi kama unajiona wewe mkubwa, The Cobra amekosea bana. Bana hapo umekosea rafiki yangu, fanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tunaenda mbele muziki. Umeona?
Sasa Dengwa,
Naam.
Nilikuwa nasema hivi. Utazungumziaje tena kuhusu liswala? Unajua wasanii wengi wakiwa hapa Afrika, wasanii wanaweza. Sawa? Kuna wasanii ambao tuko nao hapa Afrika ambao wanaweza, lakini unapata mtu ambaye ako US. Ukimwomba kolabo, wewe kama uko hapa Afrika ukamwomba kolabo, lazima aringe, sijui kama ataki ama unaweza kuona aibu kumuomba. Unaona, yaani unaona aibu kumuomba maana anaweza kukataa. Ama kuna wengine ambao pata wanaposti, oh jamaa ameniomba hivi.
Naona
So utawazungumziaje kwa wale jamaa ambao wako US wenye huko kuna wasanii kwetu Afrika, wasapotiane aje mradi wa Afrika tuonekane kama tuko na wasanii?
Yaani mimi huwa nashauri tu, yaani watu tusapotiane kupitia kama hivi.
Ndio.
Bwana tuonyeshane kitu fulani. Kama unaona kama sasa hivi.
Ndio.
Sio kama sasa hivi huyu nani huyu Jeshani boss wangu alivyofanya.
Ndio.
Umeona sana kafanya. Mimi nilikuwa simjui kama Sula anaimba, Bob Sula anaimba, sikuwa simjui.
Ndio.
Umeona? Lakini nimemjua kupitia wapi? Cypher.
Jeshine pale kwenye Cypher.
Nilikuwa namjua mtoto wa Mzee Adamu alikuwa haimbi.
Lakini ukasikia Bob Sudi kaingia pale.
Lakini pale nimemjua.
Ndio.
Anaimba, nimemwona na anaimba na mimi nitaanza kufanya, nitaanza kumfuatilia.
Ndio.
Nimemwona Sumaili Jelani alikuwa haimbi, Suma. Lakini nimemwona pale afanya nini? Anaimba.
Anaimba.
Umeona? Nimejua kupitia nini? Kupitia wale.
Hata News 9 ulikuwa umjui ama pia na ulikuwa unamjua? Maana pia na yeye ni kama mwenzao vile.
Nani?
News 9, C9.
Newton nilikuwa najua anaimba lakini sio, yaani Newton nilikuwa anaimba lakini mtu wake alikuwa na udharau.
Ndio.
Lakini kitendo kile chenye amekionyesha kwenye Cypher mpaka sasa hivi sasa mpaka sasa hivi sasa namkubali sana.
Hivyo. Okay. Nafurahi kusikia hivyo. Hebu ongea kitu cha mwisho tuweze kumaliza interview yetu, mambo ya kwa shwari, watu ambao wanatufuatilia utawaambiaje? Na kwenye fan page zenu pale kwa Jeshine watu wazidi kumfuatilia hadi mradi waweze kupata mambo mapya.
Bwana mimi na washauri watu waendelee tu kufuatilia kwenye Jeshine Music.
Ndio.
Wana waendelee tu pale wakasubscribe kabisa na hapo wafuatilie Upendo Record.
Ndio.
Umeona? Yaani wazidi kutusupport.
Ndio.
Na kama labda kuna mtu hapa nimemkwaza labda kwenye haya maneno nimeongea mimi.
Ndio.
Unaona labda mtu akachukulia vibaya, tusameane.
Ndio. Ewa.
Yaani yote nali tu tuweke Uzigua tuende Uzigua tuinyanyue.
Tuwe na umoja tu.
Tuwe na umoja.
Ndio. Nafurahi sana kusikia hivyo. Bwana, ilikuwa ni mimi MC Khalifa nikiwa na Dengwa Di Hassan kutoka ndani ya TZ pale Mbagala. Kwa wale ambao mnatufuatilia usikose kufuatilia kwenye fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Asanteni.